Sema ashhadu an la ilaha
Ashhadu ala hilal ala ilaha aidha hila aila ila Allah
illa Allah illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
wa ashhadu anna Muhammada rasulu lahi.
Mwaka 56 amekuja ulimwengu, uhuru hajapeana. Hata Kenyatta hajatoka jela. Mimi yako tu mpaka sasa Mungu amebariki, mimi bado wako tu, na mimi sio mgonjwa na hakuna bali anauma. Eh bwana, tafadhali
Sasa ungependa kuuliza swali Waislamu?
mimi nataka kuuliza swali.
Kuna maswali tunataka kuuliza,
Mimi nataka sema Ruto itoke kwa kiti. Hiyo ndio shida yangu.
Hivyo.
lakini mimi nataka niulize swali.
Sasa ngoja, mimi na subiri.
Ngoja kidogo, wacha nikuulize swali. Hii matunda walisemanga walikula ilikuwa design gani hii matunda?
Ni gani? Hiyo ndio ajuaji sasa.
Okay, naweza ongea kidogo.
Ongea.
Okay, kuhusu hizi dini sana sana, wacha kwanza nizungumzie Kikristo Wakristo. Saa hii imekuwa ngumu kujua Kristo wa ukweli. Kitu cha kwanza hapa unapata ni kanisa 10 na kanisa imechorwa mtu na mke wake. Kwa hivyo hiyo si kanisa la Mungu, ile ni biashara ya mtu.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, karibuni sana kwenye channel yenu mwipendayo, channel ya dawa nambari 1. Hapa tuko katika roundabout ambayo maeneo haya ni ya Greenspan Mall na tuko hapa kwa ajili ya kufanya dawa mitaani inshallah. Karibuni sana wapendwa watazamaji. Siku ya leo tusemezane na wasiokuwa Waislamu inshallah, tusikie nao wana yapi ya kusema. Kwanza tujuane juane, huyu kaka usi mgeni kwenye channel yetu, nimeshakutana naye mara nyingi sana, hasa wakati naanzisha dawa mitaani katika maeneo ya Jacaranda. Vizuri tujuane. Mimi naitwa Ramadhan Kure bin Kaguo, ni Muislamu. Kama inavyosema I am a Muslim, ask me about Islam. Kaka, mambo vipi?
Salama kabisa.
Vizuri, kwanza tujuane kwa majina.
Mi naitwa Joshua Mogusu.
Joshua Mogusu.
Yeah.
Mara ya kwanza tulikutana ulikuwa Mkristo, ulibadilisha dini au bado uko kwenye dini ya Kikristo?
Bado niko katika dini ya Kikristo.
Na pia kaka mwingine pia tujuane vile vile, naona kama Muislamu vile. Unaitwa nani?
Mimi Yakub, yeah, Yakub Juma.
Yakub.
Yeah.
Muislamu.
Naam.
Mashaallah. Kaka naye pia atuambie jina lake.
Alex Wekesa. Alex Wekesa
Alex Wekesa. Wekesa mtu wapi?
toka Kitale Western.
Ni mtu wa kule Kitale ama Western ukipenda. Sasa hapa Joshua, vipi unasemaje kuhusu majadiliano ambayo tunayafanya? Vipi, unaona kama yana faida au hayana faida?
Majadiliano mnayoyafanya ni mazuri, lakini ningependa wakati mnafanya hayo majadiliano mkuwe na mwalimu wa upande huu mwingine, kwa sababu mnafanyisha wengine mjadala ambao hawajaweza kujua elimu ya dini vizuri. So kujitetea ama kutetea imani huwa ni changamoto kwa baadhi ya wengine. Pia wengine ni waoga ambao hawajazoea hata kuuliza mambo ya dini. Kwanza wengine wakiona hata kanzu huwa wanaingiwa na uoga. Lakini wengine wetu tumebahatika kuzoea mijadala na hatuogopi imani yetu inapokuwa inachunguzwa. Huwa tunaitetea kwa namna moja au nyingine. Yeah.
Sasa unaposema inatakiwa tutembee ama tutafute walimu upande wa pili, hao unafikiri wanatusaidia nini sisi wakati sisi ni walimu wa Kiislamu na tunafundisha watu Uislamu wetu?
Mnapofunza watu Uislamu huwa muwafunzi Waislamu wenzenu, huwa mnawafunza hapa nje ni Wakristo mnajaribu kufunza. Na vile mnavyotumia maandiko huenda mkayatumia jinsi ambavyo kanisani huwa hayatumiki ama jinsi wachungaji wanavyoyatumia. Ikikuwa hivyo ni tofauti, basi mtu huenda akafanya uamuzi wa haraka haraka Basi baadaye akakuja akakuwa mgumu wa kurekebisha.
Maoni yako si mabaya, ila sisi lengo letu ni kuwafahamisha watu ukweli. Na kawaida ya hao wanaokusudia ambao ni walimu upande wenu, kawaida yao ni kubisha. Kwa sababu hata leo ukisoma maandiko ya Biblia seme kwa mfano yaseme Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wao watapinga tu, watapinga. Kwa mfano, na tutaanza na wewe tuone kama mfano wangu uko hai au ni mfano uliokufa. Sisi tunaamini kulingana na imani ya Kiislamu, kulingana na mafundisho ya Qur'ani kwamba Nabii Isa ama Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wewe unakubaliana maneno hayo
Nakubaliana nayo 100%.
kwamba Yesu ni mtume wa Mungu?
Kwa sababu alimtuma aje apeleke Injili. Yeyote mwenye ametumwa anaitwa mtume.
Asante sana. Huo mtihani wa kwanza umepita. Sasa sikiliza. Kuna watu wana imani kwamba Yesu ni Mungu. Wewe unasemaje?
Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo ndio imani yangu.
Sio Mungu.
Yesu sio Mungu, babake ndiye Mungu.
Sasa unaona Waislamu nao wanaambiwa katika Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu hajajifanyia mtoto. Tena Qur'ani katika sura 18 ya 4 inasema, na hiki kitabu cha Qur'ani kiwaonye wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. So sisi kwetu sisi kama Waislamu tunakupa onyo kwa mujibu wa Qur'ani kwamba usiseme Mwenyezi Mungu ana nani?
Kulingana na kitabu chenu kinasema Mungu hana mtoto.
Ndio. Asante sana. Sasa kwa kuwa wewe ni Muislamu sitakuuliza maswali, ila ningependa wewe ugeukie kwenye kamera alafu utuambie una swali ungependa kuwauliza Waislamu au ungependa kuwa Muislamu?
Na ningependa kuwa Muislamu.
Ungependa kuwa Muislamu. Takbir. Kaka yetu Wekesa sio?
Yeah.
Anasema anataka kuwa Muislamu. Kitu kipi kimekuvutia kuwa Muislamu?
Na mimi mwenyewe nimeonelea hivyo tu.
Bila kulazimishwa na mtu.
Yeah.
Sasa brother, hebu karibia usikie. Alafu pia kama una swali uandae swali lako. Huyu ameamua kuwa Muislamu. Umsikilize tu jinsi anavyoingia katika Uislamu bila kupigiwa kelele, bila kukemewa, bila kutoa pepo, bila chochote. Utarudia maneno nitakayoyasema, sawa eh? Inua kidole cha shahada namna hii. Sema ashhadu an la ilaha
Ashhadu ala hilal ala ilaha aidha hila aila adha ila Allah
ilaha illa illa Allah illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
wa ashhadu anna Muhammada rasulu lahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudia kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Allahu Akbar. Sasa wewe una jina ungependa kuitwa katika Uislamu?
Labda unielezee hayo majina.
Majina yako mengi, kwa mfano kuna kama akina Ayub, kuna Swale, kuna Ibrahim, kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Zakaria, kuna Yahya, kuna Hassan, kuna Hussein, Abu Bakari, kuna majina mengi, Adam, Idris. Hao ni mitume tu nakutajia. Kuna Elias, Kuna Ilyasa, kuna Hud. Katika hayo umesikia jina lolote? Kuna kina Umar,
Muhammad.
Muhammad. Kwa hivyo wewe ni Muhammad Wekesa.
Yeah.
Umefurahia?
Ndio.
Haya, wewe sasa utaratibu unaofuata unatakiwa sasa tukupeleke madrasa. Kama uko na kazi unafanya, tu arrange namna wewe kusoma dini. Uislamu, ukiingia katika Uislamu lazima usome, usije ukadanganywa na mtu, sawa?
Ndio.
Una maoni?
Sina maoni kwa sasa.
Hana maoni kwa sasa. Una swali gani leo?
Leo ningependa kuuliza swali. Mbona naona katika Korani Muhammad katika hadithi Muhammad alipata kuimba, lakini nyinyi Waislamu hamuimbi na mnasema Yesu ni Muislamu, na ninaona Yesu na wanafunzi wake waliimba.
Sasa unajua vizuri unatakiwa utoe maandiko yasomwe alafu tuweze kuyajadili.
Sasa sina kitabu cha hadithi. Ukisoma hadithi ya Mtume Muhammad, sikuwa kupatana na nyinyi hapa ni ofa, ni vile tu hata nimekuona ukiwa kwa gari. So siwezi kuwa kila mahali natembea na vitabu mkopa hivi, bega zitauma. Kwanza hiyo Korani yenu na vile ni nzito. So utaniruhusu?
Kwa hadithi unajua tu mtume aliimba wimbo na wakafurahia akaachia watu waimbe. Wewe ni mkongwe, hizo vitabu zina exist, lakini wengine wetu hatujapatika kupata kopi kwa soko. Sasa mimi nikapenda kuuliza kama Yesu ni Muislamu na sisi tuliona aliimba, mbona inakuwa kwa hivyo? Mi ndio maana naona Yesu wetu na yule wenu ni tofauti.
Yesu wenu alikuwa anaimba
Wetu aliimba,
wimbo upi ambao unajua umeandikwa pahali kwamba Yesu aliimba hivi na hivi?
inasema aliimba, so hiyo ikutajwa.
Au hamjui aliimba wimbo aina gani?
Ni kama mimi nikuulize Muhammad siku ya fulani alikuwa anavalia kiatu gani? So kuna vitu sasa haiku describe, lakini sisi tuliona aliimba.
Sisi maisha ya mtume yameandikwa kila kitu. Hata alikuwa ananyoa ndevu vipi, alikuwa ananyoa nywele vipi, alikuwa anapiga mswaki vipi, alikuwa akilala vipi, alikuwa na hata kutembea, hata kucheka na hata kama amelia pia imeandikwa.
Eti kila. Sasa sisi katika Biblia mambo mengi Yesu alifanya ambayo hayakuandikwa. Baadhi ya hiyo ni huo wimbo.
Aha, Yesu wao walimba.
Lakini katika Biblia naamini yeye Yesu alisoma kitabu cha Zaburi 47 7 47:7 inasema imbeni kwa akili. So hii kuwa wimbo hizi unasikia zikuembea Yesu, zikuembea waliimba nyimbo zenye utaratibu, si kama hizi za siku hizi. So ni wimbo wa ibada, ni wimbo ilikuwa ina make sense.
Kwa hivyo muimbe kwa akili.
Mungu anasema tuimbe kwa akili.
Hata sisi pia tunaimba kwa akili na nyimbo haijakatazwa as long as ni wimbo wenye maneno mazuri. Kitu kilichokatazwa 5:23 kitabu cha Amosi. Wacha tufungue Amosi 5:23. Hiyo ndio imekatazwa. Haya, nafikiri unayo Biblia, si ndio eh?
Niondolee nyimbo.
Amosi, tunasoma Amosi 5:23. Utasoma yako ama tusome yangu?
Soma kama umetangulia.
Inasema hivi: niondoleni kelele za nyimbo zenu. Kwa hivyo kuna kelele na kuna nyimbo, vitu viwili tofauti. Sio niondoleni nyimbo zenu, niondoleni kelele za nyimbo zenu. Akaendelea kusema, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Hasa katika Uislamu vinanda, mambo ya mavinanda vinanda hayo ndo hatujaruhusiwa, lakini kuimba tu, kuna anashidi, kuna kaswida watu wanaimba, lakini bila kuweka hivyo vyombo ambavyo ni vinanda vinanda.
Na Daudi mbona aliweka hizo vyombo?
Sasa hiyo ni wakati wa Daudi. Wewe unaongea kuhusu mambo ya Daudi wakati sasa hivi baada ya huyu bwana, sikiliza, kuna Daudi alafu kuna mtu anaitwa Amosi ambaye tumesoma habari zake.
Unajua
Nani alitangulia kati ya Amosi? Ha?
Daudi. So alikuja akarekebisha ile mambo ya Daudi.
Ndio.
Sawa, lakini hapa katika Amosi
Acha tusikize maandiko, ngoja kwanza.
ukisoma katika Amosi alikuwa na address watu wenye walikuwa wanaimba nyimbo kwa masanamu. Hawakuwa wanamuimbia Mungu. Na pia katika Biblia hatutegemei kitabu kimoja, huwa tunategemea hizo vitabu zote. Na pia vinatuweza kutupea mwongozo vile tunafaa kuimba. Ukisoma Old Testament walikuwa wamepewa utaratibu. Wanaambiwa sauti ya vinanda ianze ndio sauti ikuje. Utaratibu, walikuwa wamepewa utaratibu wa kuimba.
Sasa hao ni Wakristo.
Ah? Wenye?
Hao waliopewa utaratibu ni Wakristo.
Huko kitambo? Kwa sababu pia walikuwa wanaongozwa na Kristo.
Wewe kwa andiko gani? Wewe subiri kwanza. Sikiliza. Sasa sikiliza.
Wakorintho wa kwanza 4:10.
Wewe umetaja kuhusu bwana Daudi ama nabii Daudi. 6:5 inasemaje? Shika usome mwenyewe. Amosi 6:5.
Inasema ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi na sauti za vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi. Ninyi mnaokunywa divai katika mabakuli na kujipaka mahamru iliyo nzuri, lakini hawahuzuniki kwa sababu ya mateso ya Yusufu.
Kwa hivyo hapa tunasikia mnaimba nyimbo za nini?
Hao wanaimba nyimbo ambazo ni za upuzi.
Kwa hivyo sasa kama
Na Daudi baadaye akakuja pia yeye.
sio baadaye.
Daudi.
Daudi alitangulia hapa maneno haya, alikuwa yuko mbele.
Unajua ukisoma 69:12 Daudi ana Psalms, Daudi anaambia Mungu kwa sababu ya upumbavu wangu. So alikuja akarepent.
Akajua kuna mahali amekosea Mungu. Daudi alikuwa rafiki wa Mungu. Kwa nini? Akifanya makosa huwa anarekebisha. Ndiyo alikuja akarekebisha, akasema tuimbe kwa akili.
Kwa hivyo nyinyi subiri.
Unaona?
Kwa hivyo nyinyi,
So sasa sisi tunachagua hiyo ya kuimba kwa akili kwa sababu ukiangalia Daudi pia alikuwa kwa balcony. Akaona mke wa yule ndugu yake akazini naye. Imaanishi na sisi tuzini. Hata Nuhu alianguka katika dhambini. Lakini sasa hiyo inakuwa ni mafunzo kwetu, tusije tukaanguka katika majaribu kama wao. So Daudi alituelekeza tutaimba kwa akili.
swali linakuja hivi. Wewe unanipa dalili yako ni Daudi. Wakati Daudi ameondoka, amekuja Amosi. Amosi akapiga stop. Sasa wewe unanipeleka kwa katiba ya zamani.
Sasa ungenisaidia unieleze hizi nyimbo zenye walikuwa wanaimba na vinanda walifanya mtindo ule wa Daudi, ndio tungesaidiana.
Swali. Kwa hivyo wewe subiri.
Hapa Amosi ukiangalia
Kwa hivyo wewe kuimba kwako dalili ni Daudi.
sasa unaona hapa kuimba hawa walikuwa wanaimbia masanamu.
Haijasema sanamu.
Wacha tuanze hiyo 523 Amosi hapo.
Subiri hapa, sikiliza. Kwa hivyo wewe kuimba kwako ni kwa sababu Daudi aliimba.
Mimi naimba kwa sababu Yesu aliimba.
Aliimba vipi? Hebu nataka mfano, maana subiri. Hauwezi kuimba wakati hujapewa utaratibu wa kuimba. Sisi kwa mfano Waislamu tunapokwenda kuswali, tunaswali kama alivyotufundisha Mtume, kwa sababu anasema swalu kama raaitumuni uswali, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Na kama umekosea anakurekebisha, hapo umekosea. Sasa wewe Yesu alikuwa anaimba vipi ndo nyinyi muimbe?
Haijaeleza hapo, lakini nilikwambia hiyo si mambo ya kutunga.
Kwa hivyo nyinyi mnajitengenezea zenu.
Sisi tunakataza tusitunge. Ukisoma
Sasa kama hamna mwelekezo ama uelekezaji fulani kwamba imbeni hivi hivi hivi, mnaimba kwa kutumia dalili gani?
ndio nikakwambia hiyo ya Zaburi ya 47:7 inasema tuimbe kwa akili.
Zaburi imefutwa na Amosi.
Ndio hukutaka nirekebisha hapo. Amosi ana address yao wana Israeli ambao walikuwa wanaimbia miungu.
Amesema kama vile Daudi.
Kwa hivyo Daudi alikuwa anaimbia miungu.
Wewe ndio uniambie.
Wewe ndio niambie mimi.
Biblia imesema kama vile Daudi.
Unajua 21 ukisoma Yesu pia alikuwa anauliza swali na yeye anauliza swali, kwa sababu swali na swali wakati mwingine huleta jibu. Sasa wewe umeniuliza na mimi nimekakuuliza, ndio tusaidiane. Kwani Daudi alikuwa anaabudu masanamu?
Kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa Uislamu, Daudi ni nabii wa Mwenyezi Mungu, na hakuna nabii wa Mwenyezi Mungu aliyewahi kuabudu masanamu. Hamna.
Hata Muhammad
Hata Mtume Muhammad hajaabudu sanamu.
aliamriwa awe wa kwanza katika kuabudu. Akiwa bango ila alikuwa anaabudu nani?
Alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu.
Na alikuwa anaomba Mungu amuonyeshe njia. Kwa hivyo kabla Mungu hajamuonyesha njia, alikuwa kabla
Mpaka sasa, subiri, subiri. Haya maneno unayatoa wapi? Unajua ni vizuri unayasoma pahali tunayajadili. Mimi nimekupa maandiko yakasema muache nyimbo za upuzi. Tena ukisoma katika 8:3 inaendelea kusema hizo nyimbo za hekaluni zitakuwa ni kilio.
Za hekalu. Aha, hekalu ni nini kwanza? Unajua sasa hapo tena umeanza kunipeleka
Hujui hekalu kwa mujibu wa maandiko yenu, hujui hekalu ni nini?
Sijui. Leo nifunze.
Hey, leo Bwana Mogusu unasema hujui, wakati wewe na kuona unahubiri, wewe ni pastor, wewe leo unajifanya kwamba hujui. Leo umefika kona eh?
Mimi sijawahi shika mic nikahubiri. Ukinipata moja na hubiri uniletee.
Kuna pahali nilikuwa kwenye mtandao nikaona ukiwa live unajadiliana na mashehe.
Kujadiliana nayo huwa nafanya mjadala sana. Kuna shehe fulani anakuanga US. Wakiwa na mwalimu sijui Mubewa. Hapo ndio nilikuona siku nyingine ulipanda juu hapo YouTube tuka. So mimi kwa platform kama hizi na huwa nashughulika sana, lakini kwa kufanya somo hivi nifunze watu bado.
Bado hujafikia hapo. Sasa tukiacha maneno yote, mpaka leo nini kinakuzuia kuwa Muislamu? Kwa sababu unajadiliana na watu wa imani mbalimbali, hasa Waislamu.
Kitu yenye inanifanya nisikuwe Muislamu ni kwa sababu ya utaratibu wenu ambao wa nyinyi Waislamu. Kwa sababu mnapinga Yesu si mwana wa Mungu. Na hiyo ni kitu ingine, hiyo ni nguzo kwa imani yangu ya kukua Kristo, ya kuwa Mkristo. Yeah. Hiyo.
Mambo vipi?
Poa sana ndugu yangu.
Mko wazima?
Bai. Sema namna gani?
Salama, salama.
Sema namna gani? Habari?
Mzuri?
Iko shida gani?
Hakuna shida.
Ana shida.
Hakuna shida.
Oh.
Kuna maswali?
Hapa sisi tunasema enkai enkai nabo.
Ngai nabo.
Nangai, Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Hiyo ndio tunaongea hapa. Hebu simameni kidogo hapa tujuane. Nyinyi ni wazee kutoka wapi? Mimi naitwa Ramadhani.
Haya, mimi Naitwa Moses Ole Putunoi kutoka from Laikipia County.
Laikipia.
Upande wa Nanyuki.
Wewe ni Samburu au Masai?
Mimi ni Ndorobo kina Lekaparo.
Ndorobo. Aha. Na wewe?
Alete mama.
Kutoka wapi?
Nanyuki tu.
Hapa Nanyuki hapa.
Mswareli.
Na sasa
Samburu. Samburu.
Samburu. Asante sana. Naomba msisimame barabarani, mkae pembeni. Kama kuna mtu ako na swali anaruhusiwa kuja kuuliza.
Okay.
Sasa hapa sisi ni Waislamu na wengine sio Waislamu. Kama huyu ni Mkristo na anauliza Waislamu maswali. Sasa wewe una dini ama hauna dini?
Mimi niko na dini.
Dini yako?
Dini yangu ni Mkristo. Catholics.
Wewe ni Catholic. Ile wanafanya hivi.
Kwa jina la Baba.
Na la Mwana Roho Mtakatifu.
Na Mwana na Roho Mtakatifu. Yeah.
Hata mimi.
Ya?
Hata mimi. Mkasoreki. Kutoka kitambo sana.
Ndio.
Mwaka wa 1969. Hilo mimi hapana kijana, mimi amezaliwa mwaka 50, mwaka 56.
Wewe ni mzee, wewe kama mzee wangu tu, baba yangu.
Mwaka 56 amekuja ulimwengu, huru hajapeana. Hata Kenyatta hajatoka jela. Mimi yako tu. Mpaka sasa Mungu amebariki mimi bado wako tu. Na mimi sio mgonjwa. Na hakuna bali anauma. Bwana, tafadhali.
Sasa ungependa kuuliza swali Waislamu?
Mimi nataka kuuliza swali.
Kuna maswali tunataka kuuliza.
Mimi nataka sema Ruto itoke kwa kiti. Hiyo ndio shida yangu. Shida yangu mimi hana shida na hii watu. Shida yangu Ruto itoke kwa hiyo kiti tu. Aondokee sisi hiyo Zakayo itoke kwa kiti tu.
Hatujakuja siasa.
Haya, amesema ya kwake, mimi sio yangu.
Hana shida ingine.
Kasema ya kwake.
Hana.
Una swali?
Ya kiaje sasa?
Ungependa kuuliza Waislamu swali ama mimi nikuulize swali?
Uliza.
Wewe umesema ni Mkatoliki.
Yeah.
Unamjua Yesu?
Yesu namjua kama mwana wa Mungu, ni mtume.
Umesoma habari zake?
Si ni mtumwa kama mingine tu.
Sio Mungu.
Hilo si Yesu sio Mungu. Si ni mtumwa ametumwa tu kama wengine.
Ndio.
Kama leo alitumwa.
Yesu alipitia jina ya daraja ya kuanzia, si ni binadamu alimusa.
Ndio.
Yesu hakuwako ni Mungu. Ndio.
Ni mtu.
Ni mtu, ni mtume.
Ni mtu amezaliwa
Yeah.
Sasa hivyo ndivyo Waislamu wanavyofundishwa katika Qur'ani kwamba Nabii Isa ama Yesu, tunamwita Nabii Isa vile alivyoitwa ndani ya Qur'ani na Mwenyezi Mungu.
na mwili.
Yaani yeye alitumika.
Yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli.
Akatumwa tu.
Yaani yeye alitumwa akiwa mwana wa Wayahudi.
Akatumwa tu. Akuja uhubiri maneno, abu akasulubiwa. Hiyo ingine ajui alitoka pande gani. Hata hana habari.
Lakini tunasikia watu wengine, ngoja ngoja ngoja.
Lakini si anapenda nani? Si anajua Mungu peke yake.
Saa hii watu wengine wanachukua Yesu kama yeye ndio Mungu na yaani
Hilo Yesu sio Mungu. Hilo. Hilo, hilo.
Mungu alimpitia kwa mfano yake kama mtume.
Yesu sio Mungu. Yesu sio Mungu. Yesu ni mzaliwa wa hii kitu, ametoka kwa hii kitu. Sasa atakuwa Mungu namna gani? Na ametoka hapa.
Hawezi, yaani yeye alipatiwa ni kama saa hii ni kama tu tuseme sheikh, si ndio?
Mtu ametoka hapa anakuja Mungu namna gani? Na ametoka hapa kwa hii kitu ya wanawake
Akapatiwa kipawa ya kuongea ama mganga, si ndio? Na kutabiri neno la Mungu. Yeah.
juu ya uwezo ya Mungu.
Yeah.
Hawa wazee ni wazuri sana, hawa wazee ni watu wazuri sana. Wanasema Yesu sio Mungu.
Hilo sio Mungu.
Yesu ni mwana wa Mariamu, ni mtu. Yeye ni mtu, lakini ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa kuwa alitumwa na Mwenyezi Mungu.
Mtume aseme maneno.
Na hata kuna maneno Yesu anasema
Akatumiwa yani
Bwana.
nabii haheshimiki ila wewe, si unajua maneno hayo?
Bwana.
Yes.
Nani anasema hilo?
Inasemaje?
A prophet's not respected in his homestead.
Nani anasema Yesu ni Mungu? Nani anasema hivyo?
Kwamba nabii haheshimiwi kwao, si ni kweli? Alikuwa anakusudia nani?
Alikuwa anakusudia nani? Si ni yeye?
Kwa hivyo Yesu ni nabii.
Yesu ni nabii, bado ni mwana wa Mungu.
Takbir. Takbir.
Unajua ni hamtaki kidogo, huwezi haribu nikinyamaza hapa.
Sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe unaharibu, unaharibu.
katika neno la Mungu usiwahi bishana. Kueleza tu, lakini msiwahi bishana na neno la Mungu. Kwa sababu dini ni mbili, Christian, Islamics. Na yote tunaomba huyo Mungu peke yake ambao ametuweka hai na upumua ametupa.
Hata Wahindi wako na yao.
Usiwahi bishana. Sikiliza huyu
Simesikia vile tumesema enkai na bo.
Ngai na bongo.
Ekaina bo.
Kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Sasa wewe unakubaliana na mimi kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja?
Kuna kabila haina.
Mmoja yupi? Baba ya Yesu. Unaona?
Wewe unasema amezaa, lakini si unasema hajazaa.
Sasa Mungu wenu ni kama ako na udhaifu. Mungu wenu hajaweza kuzaa.
Ngoja ulize swali.
Alafu kidogo niulize.
Ngoja ulize swali. Hello. Leta hello. Hello, Mungu.
Ni swali nzuri.
Sasa unaharibu, anaharibu, subiri.
Basi. Alafu unatumia
Unaharibu, subiri. Lugha.
Hapana, ajaribu hilo.
alafu hero na
Hakuna helo kitu kama hiyo helo bwana. Toka soko hiyo, soko.
Sawa sawa, sawa.
Hapa uzuri hapa hakuna wasichana.
Tosha.
Hapa kuna msichana?
Hapa ni wanaume.
Lakini wale wanatazama, kuna mtu atatazama pale.
kuna mwenye ataangalia. Kuna mwenye ataangalia.
Okay.
Hayuko hapa lakini
Hapana helo. Anauliza swali helo.
Kuna neno ambayo ukinena kama sio Mungu vile tunaabudu, kwa nini kila kabila iko na mila yake na anaomba Mungu na Mungu anamsaidia?
Ameuliza swali mzuri. Helo ameuliza swali mzuri. Ama hajauliza swali mzuri? Oh, hajauliza? Basi kaeni kama hajauliza hiyo swali. Mungu hakuna na mtu akataa hiyo tu. Alafu Allah
Kwa hivyo dini ni mimi na wewe, lakini Mungu ni mmoja.
mmoja. Alafu nasema ati
Yeah.
Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, sikiliza.
Yesu ni Mungu. Yesu anaweza kuwa Mungu namna gani?
Ngoja usiwahi
Yesu anaweza kuwa Mungu namna gani?
Hiyo haiwezekani.
Haiwezekani hilo.
Tena huu mpango, hata huu mpango haupo.
Hata hakuna. Na hata hakuna siku.
Mambo vipi?
Hata hakuna siku.
Haya, ningependa niulize mzee swali moja.
Safi. Sasa subiri kidogo, subiri.
Uliza hilo tafadhali.
Ngoja,
Unataka uliza mimi.
Yesu ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu?
Kwani wewe sio mwana wa Mungu?
Na Yesu hivyo ni mwana wa Mungu?
Na hata wewe ni mwana wa Mungu?
Na mimi ni mwana wa Mungu.
Hata wewe ni mwana wa Mungu?
Sasa Mungu anazaa.
Ila Mungu asaagi aliumba.
kianga katika
So
Mungu aliumba bwana.
Sawa, subiri. Mwenyezi Mungu, sisi tunasema Mwenyezi Mungu aliumba.
Mungu aliumba bwana.
Yeye ni muumbaji. Sasa yeye
Ayu mambo ya kusasa.
aliumba
hazai. Yeye hazai.
Wewe nasema sama namna gani?
mbingu na nchi.
Huyu mtu anaongea lugha gani? Sema kweli.
Yale wewe tuende kazi.
Allah.
Ngoja kidogo.
Ndio Mungu asaagi bwana.
Ngoja kidogo. Jo, nilikuwa nataka nikupe andiko.
Mungu aliumba.
Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, naona kwa na haraka kwamba Mwenyezi Mungu anasema ametuumba sisi na akajalia, yani wanaume na wanawake, na akajalia mataifa
Ni kazi.
Hilo Mungu aliumba watu wawili.
mbalimbali na makabila mbalimbali. Ehe, ngoja kidogo.
Akasema wazaane.
Alafu wakazaana.
Alafu Mungu akasema hata shida akiubauba kila siku.
Kwa hivyo mimi na wewe baba yetu ni mmoja, si ni kweli?
Bwana Mungu.
Adam
Baba ya Adamu na Hewa.
Adam na Hawa.
na Hawa, si ndio?
Mama yetu.
Sio hewa, Hawa.
Wote.
Ha?
Yote.
Sasa
Hiyo hewa hiyo. Hiyo hewa.
Hawa ama Eve, Hawa, Eve.
Hawa. Iba
Lakini mimi nataka niulize swali.
Sasa ngoja, mimi na subiri.
Ngoja kidogo. Wacha nikuulize swali. Hii matunda walisemanga walikula ilikuwa design gani hii matunda?
ni gani? Hiyo ndio ajuaji sasa.
Ndio
Matunda mimi sijui kwa sababu haijaandikwa.
Tutafanulia sisi.
imeandikwa katika Biblia.
Tunaambiwa tu aliambiwa sisi katika ule mti.
Yeah.
Unaona eh? Hebu tusogee kidogo hivi hapa. Alafu nataka uniulize swali lingine ambayo nikikujibu utakuwa Muislamu inshallah. Sasa hujawahi fikiri hata siku moja kuwa Muislamu?
Ni vile sijapata mtu wa kunisomesha Quran ama nieleze madarasa iko aje ama vipi. Yeah.
Na wewe shughuli zako unafanyia sehemu gani hapa?
Shughuli zangu nafanyia tu kazi ya usiku kama mlinzi.
Kwa hivyo mchana uko free.
Mchana nasa kuwa free niko.
Haya, mimi nataka inshallah uonane na huyu mwalimu, huyu anafundisha watu dini.
Lakini sio sahihi hilo.
Sio saa hii, saa hii muende kazi kesho, alafu kesho usionje kitu.
Bwana.
Kesho
Kesho wakati hujaonja.
Anahoja hoja hilo safasali sana. Anahoja, anapenda hiyo kitu sana.
Pombe sio dini.
Pombe sio dini.
Pombe sio dini.
Lakini unajua pombe ukishakunywa unaharibu akili.
Lakini kuna inanga haiwezi haribu kwa maana
Hawezi. Bwana si hajaribu. Bwana si anaongea msuri.
sisi wote ni walevi.
Bwana si anaongea msuri. Bwana si anaongea amekosea mtu kwa sema kweli.
Hujakosea, lakini sasa kuna wakati ikipanda zaidi
Alafu iko shida gani? Au yangu
Sema
utakosa.
hawezi. Yangu hawezi pada.
ukija uende uabudu Mungu usinywe pombe. Sawa?
Sawa.
Lakini ukijua unaenda msikitini ama kanisani usianywe, mheshimu Mungu kwanza.
Kanisani, subiri.
Yoyote
Msikitini imekatazwa kunywa pombe. Hata sio msikitini tu, hata huko nje usinywe pombe kama wewe ni Muislamu. Na sasa kwa kuwa nyinyi ni Wakristo wa Katoliki, Katoliki kule kuna pombe kanisani.
ni qualified.
Ha?
Iko divai.
Ni qualified.
Qualify.
Na ile divai ukikunywa kwa wingi sinalewesha?
Kunywa mingi. Kunywa mingi.
Ileweshi inategemea na umri na
Topiki gani?
Ngoja, hebu mzee, ile divai ya kanisani inalewesha?
sana.
Huyo dini ya hiyo pombe analewesha, ukikunywa mingi sana analewesha, akikunywa kidogo alewi.
Mimi nishaiba.
Sawa. Kwa hivyo hiyo kidogo ni kiasi gani na nyingi ni kiasi gani
Hello, alewi.
Pombe ya kwa kanisa nikaiba hiyo pombe, nikaangalia kama anaweza
ya kanisa?
Swala nyeti iko wapi hapa?
kunywa pombe.
Kwa hivyo kanisani kuna pombe.
Kanisani hawanyimi.
Sio pombe.
Usiseme kanisani
Divai.
Yaani kuna usiende ukiwa mlevi.
ipo pombe.
Hello, ni divai.
Kanisani hamna pombe.
Ukishamaliza
Kanisani hamna pombe.
Subiri kwanza kaka, subiri.
maombi.
Wewe unaitwa nani?
Brian.
Hello.
Wewe ni Brayo. Mnataka kwenda kesho? Mimi nawakaribisha kesho tukutane msikitini hapa.
Hello, sitakuja.
Oh,
Hapa, eh?
Najua msikiti yenu.
Salamia mimi. Hello.
Kuna msikiti hapa Masimba, kuna msikiti Umoja, kuna msikiti Donholm, kuna msikiti hapa inaitwa nini hapa Riverbank sijui wapi, eh?
Yatakuja hello. Sasa itakuta wewe wapi? Hataki hiyo ingine, anataka ile sisi atakuta wewe.
Ile mtanikuta mimi.
Mustafa.
Asa mimi nachukua namba yako, eh?
Wapi?
Hauna simu mimi.
Hauna simu?
Nasema.
Ah, kuja Masimba kuna mwalimu na kuna shule.
Okay.
Tumeweka shule hapo kwa ajili ya watu kama nyinyi mnataka kujifunza Uislamu, njooni Masimba kwa msikiti.
Na ngoja niulize swali.
Uingie ndani.
Kuna sababu kama ulipatishwa kwa kanisa la Kristo, unaweza uache hiyo jina uende ubatishiwe utoke kwa hiyo dini uende dini lingine, ama itakuwa aje?
Huyu hapa amesilimu. Yuko wapi yule amejiita Muhammad? Huyu hapa. Huyu.
Kuna kondoo mmoja amepotea.
Anasema ati kuna kondoo amepotea.
Wapi Kanju?
Huyu, subiri.
Wapi Kanju?
Kulingana na mimi Mkristo, nikiona hivyo najua
Huyu ati
Kanju yuko wapi?
amepotea.
kanzu, nitakupa kanzu. Tena usiondoke kabla sijakupa kanzu.
Kanju yuko wapi?
Tena nitakupa na kofia na inshallah na Qur'ani free. Hakuna kununua, na kupatia free. Na wewe ukisilimu hivyo hivyo. Na hata ero akisilimu nampatia hivyo hivyo inshallah.
Huyu sasa mzee kama huyu anafaa asilimu.
Hata kama ni mzee zaidi unasilimu tu. Wanasilimu hata miaka 90.
Okay.
Hello, mimi kuna 67 sahi.
Sawa.
67. Mimi nawakaribisha hivyo hivyo. Alafu
67.
Hivyo wapi?
kesho inshallah tukutane.
Hello, mimi ni baba yenu yote.
Mimi niko na 52.
Sawa?
Mimi ni baba yenu yote.
Wewe ni baba yetu na ndio tunakuheshimu sana. Alafu kijana mdogo huyo unaona pia ameonja. Una Brayo, umekunywa pombe?
Lakini mimi ameruhusiwa kunywa pombe. Miaka yangu ameenda sana. Mimi ameruhusiwa.
Ati?
Hello, mimi ameruhusiwa kunywa pombe. Hiyo miaka 67.
Kwa maana kwa kimila yetu ya Kimasai,
Hello, miaka
Pombe aje?
ngoja, kwa kimila yetu ya Masai hatuwezi pata tahara ama harusi yoyote bila mzee na bila pombe.
ameenda sana sana. Si kimila yetu amekubaliwa. Bila muse. Bila muse. Na bila pombe.
Hakuna kitu sisi tunaweza fanya bila pombe katika kimila yetu ya Kimasai.
Bila pombe. Kamili kama ile yetu ya Samburu.
Kweli.
Samburu, sina Samburu.
Hivi nikueleze. Hivi nikueleze.
Sasa hawa wazee ni watu wazuri sana. Na sasa wanaenda kazini. Sasa mimi nataka niwaruhusu waendelee na shughuli yao, ila kesho mtafute nafasi Masimba msikitini, ustadhi yuko hapa.
Sisi anaenda kazi. Bwana. Akuja kuje. Akuja kuje kesho. Akuja kuje kesho. Hello, isi atakuja.
Inshallah.
Haina kuja hello.
Sema inshallah.
Itafuta wewe. Inshallah, inshallah.
Sala.
Inshallah.
Asante sana mzee.
Bwana.
Asante sana.
Hivi nikueleze.
Nasikiza mkono yangu.
Mzee yako na nguvu.
Mkono
Hii ukipiga mtu ngumi unaweka chini.
msito.
Asante sana.
Anakula nyama nyama.
Unakula nyama kwa wingi.
Kiseri seri nini? Mimi hapana kula kiseri.
Hivi nikueleze.
Anakula nyama na maziwa na ile damu.
Hivi nikueleze.
Anadunga ng'ombe, anakunywa maziwa.
Na Biblia imekataa kunywa damu.
Hivi nikueleze.
Kesho tutaongea hiyo.
Hivi nikueleze.
Asante.
Kabla ufunge hii mustadha hii.
Ngoja kwanza, wewe ni Mkristo, Muislamu au mkosa dini?
Mi mwanzo mi ni Mkristo. Right?
Pili, wewe ni mlevi.
Kwa nini umesema mi mlevi?
Nauliza.
Kulewa na lewa.
Una swali gani ungependa kuuliza Waislamu siku ya leo?
Waislamu wao kwa dini yao. Na hiyo dini tunaipea heshima. Naelewana? Na sijui kwa nini umeuliza hiyo swala mwanzo.
Kwa sababu tuko hapa kusemezana watu imani mbalimbali. Mimi nikuelewe na wewe nielewe. Yaani tusemezane kama yanavyosema maandiko.
Mwanzo nimefanya kazi eneo zenu. Naomba utambue hiyo.
Wapi huko?
Nimefanya Banisa, nimefanya pande ya Mandera. Hiyo mtaa yote nimefanya. Na natambua bado idhini zenu.
Sasa huko ni kwa Wasomali.
Wasomali ni wenu bana.
Sio wote. Kuna wawili watatu ambao ninaona kwa mtandao eti ni mapasta.
Sawa, lakini Wasomali na wale Waislamu wako pande ile, lakini huko ukiangalia idhini zenu na dini zenu, eh?
Wewe ni mtu wa wapi wewe?
Mimi mwanzo mimi Mkamba bana.
Kutoka wapi?
Machakos.
Machakos ni kubwa. Kuna huku kunaitwa Kangundo, kuna Masii, kuna Matuu, sijui kuna wapi.
Mwanzo mimi natoka pande ya Machakos, pande ya Kalama. Caleb ni my MP. Man. And sasa swali yangu ni moja.
Swali lako sasa.
Nyinyi mnatambua kwamba vile sisi tunatambua dini yenu, nyinyi mnatambua pia sisi tuko na dini yenu.
Kama mna dini yenu. Tunajua mna dini yenu.
Na mnaheshimu. Mnaheshimu hivyo hivyo.
Tunaheshimu kwamba nyinyi mnasema mna dini yenu.
Hiyo na iko na kikomo.
Hata sio kikomo, ni dukuduku.
Hiyo iko na dukuduku, alama ya dukuduku.
Tatizo ni hiyo dini yenu tumejaribu kuitafuta kwenye maandiko tumekosa. Dini yako, subiri, dini yako inaitwaje?
Kikwenu. Mimi mwanzo mi ni Mkristo.
Dini yako inaitwaje? Wewe ni Mkristo na dini yako inaitwaje?
Mi nasa hii ya AIC Ukristo.
Ukristo.
Na Ukristo imegawanyika. Ni kweli?
Au tusiende kwa vigawanyo. Kwanza Ukristo kama Ukristo. Huyu ni Mkristo. Huyu ni mtu anafanya mijadala na mashehe wakubwa huyu. Hebu muulize ni wapi ndani ya Biblia Ukristo umetajwa. Muulize.
Atuelezee basi.
Muulize wewe kama wewe, mimi sitaki nikuwekee maneno.
Ila
Ngoja nimuulize, acha niulize kwa niaba yake. Subiri, subiri.
hujaniwekea maneno. Ila
Ngoja niulize kwa niaba yako. Alafu pia kuna kaka hapa hatujajuana bado. Tunaomba utuambie wapi Ukristo ni dini ndani ya maandiko ya Mungu ya Biblia. Kama unaamini Biblia ni maneno ya Mungu.
Unajua hiyo ni shida ya Kiswahili, hata hiyo hitaji nitoe andiko. Kwa sababu nikisema Muislamu atabarikiwa, halafu mtu akuja tuseme Korani nitoe andiko inasema Muislamu amebarikiwa, halafu nikuje niseme wapi, mtu akuja niulize wapi andiko Uislamu umebarikiwa. Sasa hiyo nitakuwa nimejirudia bado. Ni Kiswahili tu hapo. Ukiwa kidogo tu, ukiwa unapenda ukiwa Mkenya, halafu ukiwa unapenda kukua Mkenya, tunasema Ukenya. Unaona? So sasa Kristo tunamfuata sisi wa Kristo. Ile tabia ya kufuata Kristo ndio inaitwa Ukristo. Unaona?
Kwa hivyo sio dini.
Sasa si ni dini hiyo tabia.
Ni dini.
Subiri, subiri.
Alafu kwa Kiarabu nasema dini Kristo ni mpako mafuta kwa Kiyunani inamaanisha hivyo.
Kristo ni nani? Kwa hivyo Daudi ambaye alikuwa ni mpakwa mafuta wa Mungu pia ni nani?
Sasa najua kwa Biblia inasema Kristo aitwaye Yesu ndio imespecify. Isemi Kristo aitwaye Daudi.
Ina specify kwa sababu Makristo ni wengi. Na Yesu wakati anaondoka alisema pia watakuja Makristo,
Wengi wamepakwa mafuta wa uongo, lakini yeye alikuwa Kristo, sio Makristo. Yeye alikuwa Kristo
na anaitwa Kristo, na anaitwa Kristo kwa kuwa yeye ni mpakwa mafuta wa nani?
Kristo.
wa Mungu. Ndio jina yake complete ni Yesu Kristo.
Kwa hivyo subiri. Alafu Kristo lugha ipi?
Ni Kiyunani.
Kiyunani ni lugha ipi? Waelezee vizuri.
Ni lugha ambayo ilitumika kuandika Biblia katika Agano la Kwanza. Kwa sababu huo wakati wa
Agano la pili au la kwanza? La Agano Jipya au mzee?
la kwanza ni Kihibru. Ile mzee Agano la Kwanza, Old Testament iliandikwa in Hebrew. Alafu New Testament ikaandikwa in Greece, kwa Kiswahili Kiyunani.
Greek language. Yesu aliongea lugha ipi?
Yes. Alikuwa anatumia lugha mingi, Kiaramaic. Aliongea lugha pia ya
Usisingizie. Lugha ya Yesu na watu wake ilikuwa lugha ipi?
Sasa unajua akiwa hata huko msalabani alisema Eloi Eloi.
Lugha ipi?
Hawakujua maana. So alikuwa na lugha mingi. So huwezi niuliza lugha ile yenye Wayahudi wanaongea hiyo ndiyo aliongea.
Yesu aliongea Aramaic. Aramaic, Semitic language. Kiarabu vile vile Semitic language. Ukiangalia lugha ya Bwana Yesu ambayo ni Aramaic, hata leo ukiingia kwenye mtandao nenda katafute. Ukiandika neno God, utranslate na Aramaic itakuandikia Allah. Kama vile Kiarabu kinavyosema.
Akia.
Umenielewa? Na sisi tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtuma Yesu. Yesu mtume wa Mungu. Alafu huyu Yesu ni Muislamu mwenzetu. Alikuwa Muislamu kwa kufuata Uislamu. Sasa huyu anakuambia Ukristo ni tabia ya Yesu. Ina maana waliokuwa kabla Yesu walikuwa hawana tabia ya Yesu. Kwa hivyo hao si Wakristo. Subiri. Lakini ukiangalia Musa, Nuhu, manabii wote kuanzia Adam, tunaambiwa watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Qur'ani 2:213. Kabla tujaendelea, bro, mambo vipi?
Poa sana.
Wanakuita nani ukiitwa naitika?
Mimi naitagwa Maina.
Maina uhoro waku?
Mwega biũ.
Wewe ni mundu wako?
Murang'a.
Murang'a ko?
Gaturi.
Gaturi Mugeka kana Kiambugi kana inaanzia wapi Gaturi?
Gaturi naanza hapa Murang'a ukivuka mto, lakini mimi napita Mugeka na panda panda mahali panaitwa Gaitheri.
Gaitheri. Unajua Irure?
Irure House naijua.
Unajua Dhoita?
Thoita nĩ njũĩ.
Unajua Geitwa?
Gĩitwo nĩ njũĩ huko ni kwetu.
Ukivuka Geitwa unajua, subiri kwanza wewe, subiri. Subiri. Ukivuka upande ule mwingine wa Nyeri unajua sehemu inaitwa Mukurweini.
Mukurweini najua.
Mukurweini umewahi kutembea
Nishaitembea kwenda hivyo mpaka pande ya Othaya, Kagere hivyo. Mahiga, Karima hiyo najua.
mpaka unatokea Nyeri? Haya. Hapo Mukurweini kuna msikiti tumejenga, inshallah mkisilimu tu tunapeleka pale, unasoma free of charge. Kwa hivyo wewe ukiwa kule nyumbani nyumbani, jaribu pia kutembea Mukurweini huko, sehemu inaitwa Maganjo.
Okay.
Sasa wewe ni mtu wa imani gani?
Okay. Mi wakati nilizaliwa nilishikwa na mama nikapelekwa kanisani. Kwa hivyo nilifuata mahali nilipelekwa. I am a Christian. Yes.
Kwa kuwa ulipelekwa na mama
Unajua kila mtu ako mahali juu ya msingi yake. Unaona? Kama tuseme ni watu wenye walizaliwa, kama wewe watoto wako umewazalia kwa boma ya Kiislamu, watoto wako watakuwa Waislamu.
Waislamu,
Sasa mimi nilichukuliwa nikapelekwa kanisani. Ndio nikabatizwa.
ukabatizwa
Ndio sasa mimi nikakuwa Mkristo.
Mkristo. Kabla hujabatizwa ulikuwa Muislamu wewe. Ulikuwa na miaka mingapi?
Mimi nilibatizwa nikiwa mkubwa. Nilibatizwa na miaka karibu 10 hapo.
Karibu 10. Wewe ulikuwa Muislamu, wakakutoa kwenye Uislamu, mila ya mitume na manabii, mila ya babetu Ibrahim, wakakufanya Mkristo. Kwa sababu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaeleza vizuri sana kwamba kila kinachozaliwa huzaliwa ni Muislamu, isipokuwa baba yake huyo kiumbe, yani wewe baba yako au mzazi wako au mlezi wako ndiye anayekutoa katika mila ya Uislamu, anakufanya Mkristo au Myahudi au Majisani. Unajua wale wanaabudu moto? Kuna watu wanaabudu moto, ndio majusi wale.
Kuna nyola abudu moto? Okay, mimi sijui, sina habari.
So wewe ulizaliwa Muislamu ukiwa hujui dhambi, huna makosa yoyote, baadaye umeinukia, umetolewa katika Uislamu kwa kufanywa Mkristo.
Okay. Kwa hiyo mimi siwezi sema ni ukweli ama ni uongo. Kitu cha kwanza, chenye unaamini we uko hicho. Unaona? Kama ni Mungu, eh? Kama ni Mungu, si tunaamini Mungu aliye hai. Si ni kweli? Kuna wenye wanaamini ng'ombe na kuna wengine wanaamini vitu zingine. Si ni kweli?
Na huyo Mungu aliye hai, kuna wengine wanasema huyu anazaa.
Mungu hazai. Kitu cha kwanza, Mungu aliumba mwanaume. Ndiye alikuwa anaitwa Adam. Mwanamke hakuumbwa, alitengenezwa kutumia ubavu ya mwanamume. Kwa hivyo Eve aliumbwa, alitengenezwa kutumia bavu ya Adam.
Ya Adam. Kwa hivyo hakuumbwa.
Adam mwenyewe ndiye aliumbwa.
Kwa hivyo wewe hujaumbwa, wewe
Mimi nimezaliwa.
hujaumbwa.
Mimi sijaumbwa, mimi nimezaliwa na mwanamke. Mimi nimezaliwa.
Hiyo mpya hiyo sha hujawahi sikia hiyo.
Nyote hiyo ni mpya. Yeye ametengenezwa.
Sasa wewe ni mwalimu.
Huyu amezaliwa, Adam ameumbwa, mkewe akatengenezwa, huyu akazaliwa.
Naam. Kuhusu Yesu Kristo. Yesu Kristo hakuwa Mungu.
Ngoja kwanza kabla tujaendelea na Yesu Kristo.
Ai ai, hiyo anaharibu kwanza.
Kabla tujaendelea na Yesu Kristo, Qur'ani katika sura 4. Karibuni sana msikilize. Qur'ani katika sura 4. Kwanza tunarudi kwenye Qur'ani kidogo, alafu tunaendelea pia kujadiliana. 4:1 inasemaje? Na huyu pia ako nayo. Naomba nisome yako. Inasema hivi, maana huyu we mzuri. Inasema enyi watu, unajua kusoma? Hebu shika ujisomee.
Wewe somea basi.
Acha asome mwenyewe.
Enyi watu.
Enyi watu, mcheni Mola wenu mlezi aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja na anakuumba akamuumba mkewe kutoka nafsi ile ile.
Na akamuumba. Haya, tulia, twende pole pole ndio uelewe. Kwanza tunaambiwa enyi watu. Enyi watu. Sisi ni watu, si watu.
Sisi ni watu.
Tunaambiwa tumche nani?
Mungu
Ambaye ametufanya nini?
ametuumba,
Kwa hivyo mimi na wewe tumefanywa nini?
tumeumbwa.
Asante sana. Endelea sasa.
Nimefikiza wapi?
Ambaye amekuumbeni nyinyi kutokana na nafsi ile.
Na akaeneza kutokana na wawili hao wanaume na wanawake wengi. Na tahadharini na Mwenyezi Mungu ambaye kwenye mnaombana na jamaa zenyu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuangalieni.
Haya, asante. Wacha nirudie, izame vizuri. Narudia tena, enyi watu mcheni Mola wenu mlezi ambaye aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja Ukisikia nafsi moja ni Adam, na akamuumba mkewe. Kwa hivyo sio vile ulikuwa unasema akatengenezwa. Pamoja na kutengenezwa sawa, unaweza ukatumia neno hilo, lakini ni kuumbwa kutokana na nafsi ile ile, na akaeneza kutokana na wawili hao, wanaume na wanawake wengi.
Ni kuumbwa.
Ndio maana leo tunapata kura nyingi, tunapata wanaume wengi wanasikiliza hapa, wanawake wengi wanasikiliza hapa, wanatembea, wanafanya biashara. Sisi sote tumetokana na wawili hao. Kwa hivyo anaendelea kusema, na tahadharini na Mwenyezi Mungu ambaye kwaye mnaombana na jamaa zenu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaangalieni. Umenipata vizuri?
Nimekupata.
Kwa hivyo sisi ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuumba wala hajatuzaa.
Naam.
Karibu katika dini ya Uislamu. Huo ndio msimamo wetu na ndio mafundisho ya dini ya Uislamu.
Kwa kuingia kwa dini ya Uislamu sisemi nitaingia. Miche najua dini ilikuja. Dini ilikuja. Katika kitambo wakati wa maenzi na maenzi ya mababu na mababu. Kuongea ukweli hakukuwa dini ya Kristo na hakukuwa dini ya Kiislamu. Kweli.
Tuuliza maandiko, wewe Mkristo, hebu fungua 2:213.
Quran.
Usikie Qur'ani 2:213. Watu wote walikuwa kaumu moja, walikuwa kitu kimoja. Kitu kimoja. Na walikuwa naamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, ila baadaye hii mambo ya makanisa sijui nini feraka imetokea ni baadaye. Kwanza wewe ni Mkikuyu, si ni kweli?
Naam.
Na unatoka karibu na Mukuru wa Nyagathanga.
Naam.
Pale Mukuru wa Nyagathanga tunaambiwa kulikuwa na mtu anaitwa Gikuyu na Mombi. Sawa? Watu hawa walikuwa naamini miungu wangapi?
Gikuyu na Mumbi walikuwa wanamuamini Mungu.
Wangapi?
Mungu mmoja wa Kirinyaga.
Na huyo Mungu mmoja alikuwa na watoto?
Mungu hakuwa na watoto
Haya, Wakikuyu wazee wetu, babu zetu, wanaoa mke mmoja au wake wengi?
wake wengi.
Haya, Wakikuyu wanapofanya, wacha Wakikuyu hawa wa saizi wa Kristo ambao wamefuata wazungu. Mkikuyu ambaye ni oriji akiabudu anaelekea wapi?
Anaangalia mlimani.
Mlima Kenya iko wapi? Tukiwa hapa
Iko huku.
iko huku, na misikiti yote hapa Nairobi unaona inaelekea wapi?
Iko huku.
Kwa hivyo wao walikuwa na kitu kinaitwa kibla ama direction of prayer. Wakiomba wanaelekea wote kwa nia hii moja, wanaelekea sehemu moja. Na Waislamu vile vile dunia nzima wanapoomba pia wako na sehemu ya kuelekea. Nishakusomea 2:213 nasema watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Sasa sikiliza naye vile nasema. Watu wote walikuwa ni umma mmoja. Mwenyezi Mungu akapeleka manabii, wabashiri na waonyaji, na pamoja nao akateremsha kitabu kwa haki. Kwa hivyo watu wote walikuwa kitu moja, shika.
Kitu moja.
Lakini leo
Hawako pamoja. Okay, naweza ongea kidogo.
ongea
Okay, kuhusu hizi dini sana sana wacha kwanza nizungumzie Kikristo. Wakristo. Saa hii imekuwa ngumu kujua Kristo wa ukweli. Kitu cha kwanza, hapa unapata ni kanisa 10 na kanisa imechorwa mtu na mke wake. Kwa hivyo hiyo si kanisa la Mungu, ile ni biashara ya mtu na mkewe.
na mkewe
Juu
tena wameshikana.
tena wameshikana kwa ishara venye wanapendana. Hiyo si kanisa la Mungu, ile ni kanisa lake na mkewe.
Kile ni kilinge cha kuokota sadaka, ushuru,
Naam. Ushuru. Hiyo ingine, hizi story na kanisa, wacha niseme hii story na kanisa zimekuwa mingi sana. Sasa hata kutofautisha imekuwa ngumu. Lakini wakati wa mababu ulikuwa unapata wote wanaamini Mungu mmoja aliye walikuwa wanaamini ako mlimani Kirinyaga ambaye hakuzaa.
ambaye hakuzaa dhai dhai gai Mwenyezi Mungu.
Dhai moja
Lakini leo kuna Mungu Baba.
na Mwana na Roho Mtakatifu.
Wewe kusikia kuna Mungu Mwana?
Hakuna Mungu Mwana. Yesu alikuwa mtumwa
Alikuwa mtume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu
Kwa hivyo hafai kufanywa nini?
kuabudiwa.
Na kuna watu wanasema unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili. Watu hawa wamekosea au wako sahihi?
Wako sahihi kabisa.
Wako sahihi.
Waabudu Yesu.
Kabisa. Huyu anasema Yesu si mwana wa Mungu.
Na wewe ulisema Yesu, subiri, wewe subiri, ngoja kwanza.
Mzazi wake alikufunza hivyo Biblia.
Wewe ulisema Yesu sio nani?
Mimi nilisema Yesu. Sasa wacha, unajua ule wakati ulikuwa kidogo ulikuwa unaniuliza short questions zenye zilikuwa zinahitaji Short answers bila explanation.
Yesu sio nani? Ngoja. Yesu sio nani?
Sasa hii nataka
Hata saa hii sababu muda tuko na dakika 5.
sasa nilikujibu Yesu ni mwana wa Mungu,
Sio nani?
sio Mungu yule mmoja.
Asante sana.
Sawa.
Nisomee Mathayo 4:10 tumalize hii kazi. Si umesikia vile amesema?
Naam.
Ati Yesu anasema kuna Mungu
Moja. Na kuna kitu kingine ningeongezea. Wakati Yesu alienda kusulubiwa, wakati alienda kuomba mlimani, yeye alimwaga machozi akaambia Mungu, akaambia babake, Mungu aliye hai, naomba tu uniondolee hii kikombe ya machozi mbele ya. Kwa hivyo Yesu hakuwa Mungu.
alafu mnasema alikuja kufa.
Ile Yesu alikuwa mtumwa wa Mwenyezi Mungu.
Haya, shikia hapo. Kuna watu wanasema Yesu alikuja kuwafia msalabani wakati mwenyewe alikuwa anataka kukimbia. Wewe, hebu soma 4:10 Mathayo.
Mimi nataka nisome yangu kwanza.
Soma andiko yako.
Yangu ndio nisome yangu.
Yako nini? Soma Mathayo 4:10.
Nitabaki nikusaidie. Kwanza tusome ya huyu.
Wewe unaenda kwingine. Huyu mjanja huyu. Soma andiko, usilete ujanja, usilete aha.
Nilikuwa nataka kumfunza kitu. Ndio. Sawa.
Yuko mwingine hapa ni askofu.
Dakika moja. Sawa, ngani hiyo?
Lakini usije amesilimu.
Lakini usitoroke.
Soma andiko kwanza.
Ngani ulitoa?
4:10.
Ina 10. Eti wakiwa na shetani ama?
Mimi siendi huko.
Sawa.
4:10.
Sawa. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudieni Mungu wako umwabudu yeye peke yake.
Hebu soma polepole bila kuyumbayumba.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake.
Ati imeandikwa unatakiwa msujudie nani?
Bwana peke yake, Mungu Baba.
Ambaye ni nani? Na Yesu sio nani?
Yesu sio Mungu kuabudiwa.
Kwa hivyo hastahili nini? Asante sana. Mambo bro.
Mimi nitakupea andiko yangu.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Nimsalimie rafiki yangu. Wewe. Kula tano, mambo vipi?
Popo kwaje?
Waambie unaitwa nani?
Naitwa Benson, I'm a president of Single Mothers.
Huyu ni president, rais wa Single Mothers pale TikTok. Unaweza ukamwangalia anafanya fanya mambo gani, ndio?
Yeah. Yeah, sisi wote hapa hivi najua sisi kuna Waislamu na kuna Kristo hapa hivi na kila dini kuna vile ninavyoamini. Sisi tunaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Nyinyi kama nani?
Sisi kama Wakristo tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu aliyetumwa aje afe kwa sababu ya dhambi zetu.
Aha.
Lengo la Yesu kuja hapa duniani alikuwa lengo la kuja hakuja tumwabudu, alikuja afe ili tusamehewe dhambi zetu. Ndio maana yake alikufa na akasulubiwa pale msalabani ili Uliza swali.
Swali, swali, swali. Swali. Kwa hivyo Yesu alikuja duniani ili afanye nini?
Afe kwa sababu ya dhambi.
Asante sana. Wakati alizaliwa kuna mtu alikuwa anaitwa Herode, sawa?
Ya kuna Herode.
Aliposikia kumezaliwa mtoto anaitwa Yesu, Herode alifanya nini?
Wakati Herode alisikia kuna Yesu amezaliwa, kuna kijana amezaliwa, aliagiza vijana wote wauliwe wa kile kijiji.
Ndio. Asante. Yusufu aliposikia ama malaika alipojua Herode anamtafuta mtoto ili amuue, alifanya nini?
Alimtembelea Yusufu usiku.
Akaenda kwa Yusufu, akamwambia fanya nini?
Yeah. Akamwambia amtoleze Mary na mwana Yesu maana
Wakakimbilia wapi?
in Misri asiuliwe.
Ili Yesu asifanywe nini? Lakini wanaambia Yesu alikuja kufanya nini?
Kwa hiyo unajua kila kitu iko na stages, unaona?
Ni utotoni.
Kwa hivyo Yesu hiyo haikuwa wakati wake wa kufa. Kwa hivyo ilikuwa na stages. Lazima angekuja aishi kama binadamu, binadamu amuone.
Pale alikuwa mtoto alizaliwa kama mwanadamu. Alikuwa mwanadamu.
Alikuwa yeah.
Alikuwa mwanadamu. Kwa hivyo lengo la Yesu kuja duniani ni kufa au kufundisha watu Injili?
Yesu alikuwa na malengo mbili, aje tufunze njia ya Ukristo na pia lengo lingine afe.
Ukristo.
Atufunze. Unaona, wakati alifikisha miaka 12 tunaambia kwamba Yesu alianza kuhubiri, alianza kuhubiri, alianza kuhubiri wale wazee wa madhabahu pale hivyo. Kwa hivyo kumaanisha Yesu alikuja kutufunza na pia Yesu alikuja kufa kwa sababu ya dhambi zetu. Kwa hivyo
Tumuulize Yesu. Hebu nisomee Luka 4:43 tukimalizia malizia.
Lakini
Maana huyu rais wa single mothers, alafu subiri.
kwanza unapenda viraka sana.
Wewe mama na viraka, wewe ndo unapenda viraka.
Yes.
Soma andiko. Wewe unasoma mwenyewe viraka natia mimi ama watia wewe?
Yes. Yeah, andiko gani?
Luka
Luka namba 5.
4 twende 43.
Ine.
Pepo nao waliwatoka.
Wewe hapa 43.
Akamwambia, imenipasa kuhubiri.
Anaenda kwingine. Mimi namwambia 43 anaanza kwingine.
Unajua hii kara nilikuwa nimehighlight, so imeni attract sana haya.
Ulikuwa umehighlight yako, soma yangu.
Akamwambia, imenipasa kuihubiri Injili Njema ya ufalme wa wacha nisome vizuri. Akamwambia imenipasa kuhubiri, si ndio?
Hata hujasoma vizuri bado.
Akamwambia haya.
Akawaambia.
Akawaambia imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa.
Ndio. Kwa hivyo kwa sababu hiyo ya kufanya nini?
Alitumwa.
Sababu hizo au sababu hiyo?
Sababu hiyo
Ngapi?
sasa mimi siwezi kujibu hapo hivyo juu
Ngapi hiyo? Asante sana. Kwa sababu subiri, wewe ulikuwa msomaji tu, tulia hapo hapo. Yesu anasema, tunaambiwa akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia. Maana kwa sababu hiyo, hiyo ama hizo.
Kwa sababu hiyo, subiri nitakujibu.
Moja ama nyingi.
Nitakujibu yote. Yesu aliwaambia kwamba nilitumwa kwa sababu hiyo niwahubirie. Kwa sababu alikuwa anasema hiyo moja ambayo alitumwa kuhubiri.
Asante.
Hiyo moja ambayo alifanya nini kuhubiri wakati ule. Kila kitu kina wakati. Wakati ule alitumwa ule wakati ule ahubirie. Lakini kuna pia wakati mwingine kwa wakati mwingine alikuwa afe.
kama hapo
Kwa hivyo wakati
Andiko Yesu anasema nimekuja kufa.
ndio hii msomee
Naomba andiko, subiri. Ili tufunge. Mimi ukinipa hilo andiko tunafunga mkutano. Nipe andiko Yesu anasema mimi Yesu nimekuja kufa kwa ajili yenu.
haya ili jambo lote tunaliona wakati Yesu siku ya Pasaka. Yesu akikula Pasaka na wale wanafunzi wake, aliwaambia ni hivi, ili divai ama sema anything that they drink, aliwaambia aje, hii ni damu yangu na huu mwili ni wangu mtakao ula. Yesu mkate alisema huu ndio mwili wangu.
Mkate. Tangu lini mkate ukawa mwili wa mtu?
Yesu alisema hivyo, tunafuata maandiko. Yesu alisema kwamba huu mkate mnaoula ndio mwili wangu, kumaanisha kwamba Yesu mwenyewe alikuwa anajua atakufa na alisema
Subiri. Unajua hasa hiyo ni story ndefu.
sio story nyingine ndefu.
Subiri, hiyo ni story ndefu for another day. Kwa hivyo tuseme katika Ukristo mna ibada ya kunywa damu.
Yaani Ramadhani unatufanyia kwa sababu Ramadhani Korani inasema Mwenyezi Mungu anapaka rangi
We subiri. Subiri, subiri. Subiri. Ngoja kidogo. Bro, mambo vipi?
Poa sana.
Kanisani wanakunywa damu?
Damu hapana.
Ngoja. Eti nyinyi mnakunywa damu ya nani?
Yesu alisema hivi. Naomba unishike, ukinielewa
Nauliza. Kanisani kwenu. Kanisani kwenu mnakunywa damu hamnywi?
naomba unielewe. Yesu alisema kwamba kunyweni divai iwe kama damu. Yaani kiashiria agano.
agano.
Hakusema tunywe iwe kama, ni kufananisha na fananisha.
Sawa, kwa hivyo mnakunywa
Iwe kama
Vile unaachia mtu wako pete
damu au mnakunywa divai?
ni
unamwambia itunze nitarudi.
We subiri, subiri, subiri.
yeah, kwa saizi tutakunywa divai.
Kwa hivyo mnakunywa damu au divai?
Mimi sidanganyi, tutakunywa divai. Tukunywa divai na sakramento, kunywa divai. Na pia uliniuliza andiko, naomba tu nikupe andiko.
Ukipiga divai chupa moja, subiri, ukinywa divai chupa moja inakuwaje?
Yesu akusema tunywe chupa moja, maana alipatiana kwa kakombe kadogo.
Asante, asante.
Ama ni uongo?
Sawa, sawa, sawa. Wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, ila muda hauturuhusu kuendelea kujadiliana.
Lakini naomba umetoa andiko.
Na nimetoa andiko na tukasoma.
Umeomba andiko. Ni wapi Yesu alisema kwamba atasafa na atakufa?
Lipi?
Si ndivyo? Naomba tu nikusomee.
Nimekuja kufa kwa ajili yenu.
Naomba tu nikusomee basi.
Na itakufunga.
Ni sawa.
Haya.
Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu na makuhani na waandishi na kuuawa na baada ya siku tatu kufufuka.
Endelea, endelea.
Imefikia hapo hivyo. Imefikia hapo hivyo. Na 32 ama naye alikuwa akinena neno hilo wasiwasi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Akageuka akawatazama wanafunzi wake akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu.
Shetani.
Nenda nyuma yangu. Mimi nasoma. Nenda nyuma yangu shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu mbali ya wanadamu.
Andiko lako liko sawa kabisa.
Liko sawa.
Kwa hivyo imempasa nani kufa? Kuuawa, kuuawa sio?
Yesu mwana wa Mungu alikuwa anaongea kwamba
Wewe soma vizuri.
Si mwana wa Adamu.
akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana mateso mengi.
Mwana wa Adamu au wa Mungu?
Mwana wa Adamu
Ambaye ni nani?
ambaye ni Yesu.
Kwa hivyo Yesu mwana wa.
Yesu ni mwana wa Yesu ni mwana wa Yesu ni
Wewe Ramadhani anatufanyia
Asante sana mpendwa mtazamaji, kwa sababu hapa subiri.
mwana wa Mungu.
kabla umalize atuongelee hiyo,
Nyinyi
Yesu ni mwana wa Adamu.
tumeacha mambo ya
Sikiza.
marafiki zangu.
Naomba nikuelezee kidogo tu. Yesu mwana wa Adamu, wewe umeumbwa Kwa umbo la Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anasema mwana Adamu ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuumbwa.
Mungu ana umbo.
Eh? Mungu hakuumbwa.
Mungu ana umbo. Ana umbo.
Mungu tuambia kwamba Mungu ni kama sisi.
Kwa hivyo mimi subiri, wewe unafanana na Mungu.
Au kusikia mkono wa Bwana ulikuwa juu ya
Amina fanana na Mungu kulingana vile najua.
Sawa. Wewe na huyu kaka hapa mnafanana?
Huyu pia anafanana na Mungu pia.
Wewe mnafanana?
Hatufanani.
Sasa kati yako wewe na huyu nani anafanana na Mungu?
Kimaumbo tutafanana kimaumbo.
Asante. Mungu ana nini na nini?
Mungu ako na kila kitu.
Nywele, ndevu.
Kila kitu. Mungu ako na kila kitu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nyinyi marafiki zangu, na Mungu akipenda huwa tunakutana kutana, mpendo mtazamaji, hao wawili si wageni kwangu. Huyu anajua pahali ambapo huwa anafanya, huwa anaenda kutembea. Huyu sio mgeni vile vile. Hao ndio wageni. Na nimefurahi vile mmetusikiliza.
Ila nina swali.
Na maswali utauliza baadaye. Sasa tunaenda kuswali. Mimi nawakaribisheni sana msikitini marafiki zangu. Lengo letu sio kubishana, sio kutukanana, sio kuchukiana, ni kutengeneza urafiki. Inshallah, mpaka hapo, kama huja subscribe kwenye channel yetu ya Straight Path Dawah, usisite kusubscribe. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ابتسم يا صديقي